Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nina heshima kusimama mbele yako kusema maneno machache sana kwa niaba ya wananchi wa BUTIAMA kwa ujumla wake. Maneno aliyoyasema Chief Japhet Wanzagi yanasadifu kwa kiwango kikubwa tulivyomfahamu Jenerali David Musuguri mstaafu, mkuu wa majeshi mstaafu, kwa namna ambavyo hata vile vijiji ambavyo havikuwa vya koo za Wazanaki, wananchi wake walikuwa wanafika kwake, anawapokea. Ukiangalia kwa makini, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alipokuwa baba wa taifa, mwenendo na tabia zake hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa mzee wetu marehemu Musuguri. Kwa tuna imani sisi tuliobaki, hususan familia na wananchi wote, kifo cha mzee wetu ni somo kwetu na tunayo mengi ya kujifunza, hususan kuwa wamoja zaidi, kuwa na upendo zaidi, hasa wanafamilia. Uzoefu unatuonyesha, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mkuu wa familia anapokuwa ameondoka hutokea mparaganyiko, lakini kwa malezi ambayo tuliyapata kwa mzee wetu Musuguri, na imani hii itakuwa changamoto kwa familia kuungana zaidi, na sisi ambao ni viongozi wa kijamii tulioko hapa tuko tayari kushirikiana nao wakati wote kuwatia faraja ili umoja na amani viendelee kutawala familia hii na majirani zao. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, baada ya kusema hayo, nikushukuru kwa kuja eneo hili la BUTIAMA kushiriki nasi kumsindikiza mzee wetu. Asanteni sana.